Every voice
Nina kila wawasya
that is not of God, And I take captive every thought, amen, that exalts itself above the knowledge of God.
ngasya ulote wake. Ula wiyo kila kinyume na
And I pull it down under the feet of Jesus.
nena wiyanze shetani ya Yesu.
In Jesus' mighty name.
Shetani ya Yesu.
Father, glorify yourself.
Asaitaye.
In Jesus' name we pray.
Shetani ya Yesu ni taboya.
Bwana Yesu ni
Watu wa kwa Ngutu wale ambao mnaniona, Bwana Yesu asifiwe.
Naomba kuleta neno la Mungu kwa kifupi.
Nimeleta neta ndeto yangu kwa ukube.
Nimeambiwa mimi ni mchungaji
Newa kananye ni mutabania.
na pia nafanyia kazi na serikali ya Kenya.
Naenge nene kumana na serikali ya Kenya.
Nasema hivyo ni kwa sababu watu wengi wanadhania tunaleta sarakasi katika soko.
Ne wasunu wa kwibya ainge ni masi atwete salakasi katika soko.
Kuna wakati unafika hata masomo tunaweka chini tumhubiri Yesu.
Hivi na hivi katu kaiya maundu mao na masomo ni kuondoa Yesu.
Ninashukuru Bwana kwa sababu ya uongozi
Ningutaya Yesu ni kuondoa uongozi.
wa mahali hapa. Nimeona serikali ikiwakilishwa.
Na uondo kwandu ni bani nonete Yesu.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wake,
Ninasema kuondoa ngai nondo atumi wa
ni kwa maana mahali kanisa limekusanyika la Kristo Yesu,
na kuona kanisa ni womani ni kuondoa Yesu Kristo.
maandiko nasema ya kwamba Mungu yupo hapo.
Maandiko manga imeasiate
Mimi sijaleta dini katika mahali hapa,
nyentina etenene kandone vano
nimekuja kuhubiri Yesu aliyekufa na akafufuka.
naete kwete Yesu ula witayo.
Na maandiko nasema ya kwamba na sasa ameketi katika kuume kwa Baba,
Maandiko manga imeasia kana ekalete kwa ekalete ena maukomo
ameketi katika mamlaka. Ninajua ya kwamba katika kanisa lako lihubiriwa leo
nenese kana kanisa ni mutabanisho
kuhusu kifo cha Yesu, lakini nashukuru Bwana ni kwa maana sisi hatuombolezi,
kuhusu kifo cha Yesu. Nekwithie ni mutungia Ngai nwa kwithia
ni kwa maana Yesu tunayehubiri
nekwithia Yesu ula tutabani
alikufa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na maandiko nasema ya kwamba na alipaa juu mbinguni.
atwie miaka na maandiko manga imeasa ni
Kwa hivyo sisi tunasherehekea huyu Yesu ambaye alikufa na akafufuka.
kwa ithe twikita kutaia Yesu ula wakwie na hathayoka
Nimekuja kutangaza hivi ya kwamba wakati wa kanisa katika ulimwengu,
noka kutangaza kana kanisa katika dunia
wakati wa kanisa katika ulimwengu huu
ipinda ula ya kanisa bandoni ba
inayoyoma, iko karibu kwisha.
yende na kuthela yende na kwithiange
Watu wanachezea Injili, watu wanacheza na Mungu, watu wamekaa katika dini, watu hawakai Yesu ambaye wanamhubiri.
andu nimende ndeto andu nimeutauka ngai andu nimekalie andu memwikalia Yesu lamatabanya
Sarakasi zimejaa katika makanisa, lakini wacha niseme hivi katika eneo hili, punde hivi watu wanaendelea na kufanya sarakasi, punde hivi watu wanaendelea na kucheza katika kanisa, vile watu wanaendelea na kutenda dhambi katika kanisa.
fulungu nisiosoile makanisani lakini hene ningwasiao katika kisio yotondo andu mende otondo andu mende kuthauka kanisani nondo andu mende kwikala kanisani noka kutangaza
Nimekuja kutangaza ya kwamba wakati wa kanisa uko karibu kwisha, na Yesu anakujia kanisa lake, na ni yule atakuwa tayari, ni yule ambaye atakuwa amejisafisha,
wake mibinda ya kanisa na Yesu niwisite kanisa na nipolokethia na ulokethia withiete
ndiye atanyakuliwa wakati Yesu atakapokuja.
ukosa ithakani ya mwisho
Nimekuja kukuambia hivi mpendwa,
noka kukwiyate munyanya
kaa injili ambayo unajua ambayo ni ya kweli.
ti kwondwa ndeto ila wisi ila.
Sijui kama watu wanaweza kuelewa Kiswahili peke yake nihubiri.
Ehe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nimekuja kusema hivi, wakati wa kucheza na injili, wakati wa kucheza na Mungu, wakati wa sarakasi hapa na pale umekwisha, maana nyakati za kanisa zinaenda kwisha.
Noka kwasiate.
Na mpendwa, Yesu yu karibu kuja, na anakujia kanisa ambayo ni takatifu. Akujii kanisa la sarakasi, akujii kanisa ambayo sio safi. Ukikumbuka vile watu sasa wanasherehekea kuhusu kifo cha Yesu Kristo, ninajua ya kwamba katika kanisa lako umesomewa jinsi Yesu alibeba msalaba na wengine wakafanya practical. Nimeona katika mtandao wengine wakiwa wamebeba misalaba mikubwa wakidemonstrate vile Yesu alibeba msalaba. Ninajua katika mahala pengine kuna wengine wamewekwa katika msalaba kama.
Wewe Yesu ni ataiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inahuzunisha watu wanaenda kwa waganga mahali wanajiita Penina, wako katika kanisa.
Aha. Aha.
Inahuzunisha watu wamebeba mabibi za wenyewe, wako katika kanisa, ni wazee wako katika mbele.
Aha.
Inahuzunisha wamama na wasichana wamechukua wazee wenyewe na wengine wamechukua babu zao, lakini hawana haya na wako katika mstari wa mbele wa kwaya.
Hey. Aha. Hey. Aha. Hey.
Nimekuja kukutangazia habari ya kwamba huo mchezo unakuja kukoma, maana Yesu amekuja, na wakati atakapokuja, maandiko inasema ya kwamba chochote ambacho kimefichwa, chochote ambacho kinafanywa katika siri kitakuja kufunuliwa.
Hey. Aha. Hey. Aha. Hey. Aha. Hey. Aha.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyakati ambazo watoto wetu wanaenda uchi na wanatoka kwetu, watoto wetu wanatembea wakiwa nusu uchi na wanatoka katika ngoma ziko na wazazi.
Aha. Hey.
Watu wamebeba irizi na wanakaa katika kanisa.
Aha. Hey.
Watu wajificha usiku kwa waganga wakiwa katika kanisa.
Aha.
Nimekuja kutangaza jambo moja, ya kwamba watu wa kwa Ngutu, kama ni kumwabudu Mungu, amua kumwabudu Mungu.
Hey. Hey. Aha. Yes.
Naenda kukuonyesha kwa kitabu na sitakaa sana.
Aha.
Kama ni kutenda dhambi, tenda dhambi vizuri.
Vingua Mbivilia yaku vaa nĩmũsomee.
Aha.
Inahuzunisha, unabeba mimba, unaua, haujulikani, lakini wewe na mwenye kwa Kamiti maximum prison, wewe na yeye hamna utofauti.
Aha. Hey.
Haleluya, praise God.
Amen. Amen.
Unavaa nguo vibaya, wewe na watu wakaonanga sikita, hamna utofauti hata kamwe.
Aha. Hey.
Lakini nimekuja kukuonyesha njia, maana wakati wa hukumu bado, lakini nimekuja kukupea taarifa ya habari ya kwamba hukumu u tayari. Enda pamoja nami katika kitabu cha Revelation, ile inaitwa Ufunuo wa Yohana, kifungu cha 20, ni kuonyesha jambo pale. Najua huwezi beba Biblia, lakini unaweza beba vitu vingine. Na kama uko na Biblia mtandao toa. Kama uko na Biblia ambayo ni ya kusoma toa. Lakini nikwambie vizuri, wakati wa kutembea ukitafuta Biblia, kama utaacha Yesu akikujia kanisa, uko karibu.
Hey.
Praise Jesus.
Amen.
Revelation.
Chapter 20.
Kama kuna mtu ako na kitabu, ako na Biblia Kikamba, naomba anisomee kitabu cha Ufunuo, mstari ni wa kifungu cha 20 na mstari wa 12.
Aha. Na noona akw'ũ anene na anini maũngeme mbee wa kĩvĩla kyu kĩtheu kyeũ, na mavuku mavuanw'a, na ĩvuku yĩngĩ yavuanw'a, nayo nĩ ĩvuku ya thayũ.
Asante mchungaji. Maandiko inasema ya kwamba na naona aku anene na anini maungamite mbee wa Ngai,
Aha. Hey. Aha.
na ibuku mabuku mavuanwa na ibuku yingi yavuwa.
Aha. Hey.
Kwa hivyo kuna vitabu na kuna kitabu, na naomba ujue hapa maandiko inasema ya kwamba aliona wafu wadogo na wakubwa.
Aha. Hey. Aha. Mhm. Aha.
Yeyote ako ndani ya Yesu si mfu. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuja kufufua kilichopotea na akaja kupatiana uhai na uzima.
Hey. Aha.
Lakini hapa maandiko inasema ya kwamba na nikaona wafu wadogo na wakubwa mbele za Mungu.
Hey. Aha. Hey. Aha.
Kumbe wafu kuna wakati wao watakuja kusimama mbele ya Mungu, wakiwa wakubwa na wakiwa wadogo, wakiwa matajiri na wakiwa masikini, wakiwa wanono na wakiwa wamekonda.
Aha. Hey. Hey.
Kuna siku inakuja wafu watasimama mbele za Mungu.
Hey. Hallelujah.
Na maandiko inasema ya kwamba na kitabu kingine kikafunguliwa, Kuna vitabu na kuna kitabu nimekuja kukuambia mpendwa, usichoke kwenda kanisani kama hicho kitabu jina lako aliko mahala pale.
Aha.
Maandiko inasema na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima wa milele, na maandiko inasema ya kwamba na waliokufa.
Aha. Hey. Hey. Hey.
Waliokufa.
Aha.
Praise God.
Amen.
Hebu gusa mtu muulize kama ako hai.
Wewe uko wapi?
Niulizie mtu kama ako hai. Ni wengi sana wanatembea na wamekufa.
Wewe uko.
Maandiko inasema ya kwamba hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo walioandikwa katika kile vitabu sawasawa na matendo yao.
Hey. Ehe. Hey. Aha. Ehe.
Kwa hivyo matendo unayotenda, haijalishi inaonekana, haijalishi haionekani, haijalishi inajulikana, maandiko inasema ya kwamba na vitabu vikaangaliwa ya matendo ambayo ulikuwa unatenda.
Hey. Hey. Aha. Hey. Aha. Aha.
Na usidanganyike mpendwa, chochote unachosema kinanakiliwa katika kitabu.
Hey. Hey. Mm-hmm.
Chochote unachofanya kinanakiliwa katika kitabu.
Hey. Hey.
Chochote unachowaza kinanakiliwa katika kitabu.
Hey. Yes.
Maandiko inasema lakini kuna kitabu spesheli.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Wenye wako katika bodi, kuna kitabu spesheli nimekuja kuhubiri, kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha uzima wa milele.
Yes. Aha.
Haleluya, praise God.
Hallelujah. Amen.
Nisomee mstari wa 13. Shikilia hapo kwa kitabu cha uzima, nitakurudia hapo tena. Nisomee hapo.
Na ukanga waumya aku ala maindini wawo na kiku na bandu bala mabeba maku mekala syaumya aku ala maindini waku.
Aha. Sasa kuungamira kubasa maandiko masiate na ukanga waumya akomawo ni wamugiandu mundu anakuye king'imwe adiba RIP, rest in peace.
Hey. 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 Hey.
Ekakutabia be akume ukangane.
Hey.
Maandiko mambia na ukanga waumya akomawo na kekindu kingi na aku kubangelitozome
Aku mawo na kiku na bandu bala maveva maku mekala.
yani kiku na beba mabeba maala maku kuwe andu makwiye na mekala tekwonde mwenye Yesu ni atayo.
Hey. Hey. Amen.
Yani kifo na mahali uhai wa waliokufa unaokaa pia ukatolewa.
Rosa. Hey. Aha.
Haijalishi watu walikufa miaka ngapi, kama ulikufa ukiwa uko ndani ya Yesu na ulikufa katika bahari, wewe uko katika bahari.
Hey. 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 Hey.
Wale walikufa hawakuwa ndani ya Yesu, usidanganywe, wanakaa katika kifo, na kuna wakati wa matendo yako utakuja kukufuata.
Hey. Hey. Aha. Aha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Some
Na masililwe kila mundu kwianana na meko make.
Na masililo wakahukumiwa kila mtu kulingana na matendo yake.
Ah.
Huko kanisani unapembelezwa, unaambiwa hata ukitenda dhambi utakuja utubu.
Ah. Hey. Hey.
Nimekuja kukutangazia hivi, wakati Yesu alilia katika msalaba, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Hey. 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 Hey.
Na akasema ya kwamba imekwisha.
Hey.
Yesu alimaliza kazi.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nitakusomea nikwambie ya kwamba wacha kushindana na kubeba misalaba itakuumiza mgongo.
Ah.
Wacha kushinda kubeba msalaba itakuumiza katika shingo.
Hey.
Kazi ya msalaba iliisha na tukapatiwa uhai.
Hey. Hey.
Kazi ya kubeba dhambi iliisha.
Hey.
Maandiko inasema ya kwamba alipolia katika msalaba na kukawa na giza tororo, kukiwa mchana saa
Hey. Hey. Hey.
Ya Yesu, na akasema ya kwamba imekwisha. Waliokuwa wanaingia ndani ya ile kachumba ya kutoa damu ili watu wasamehe dhambi, maandiko inasema ya kwamba na hiyo ikakatika katikati na tukapatiwa ruhusa. Umekuwa kimangamanga, ukipatwa na shida lazima uombewe, unakimbia huku na kule, umebeba mafuta ikusaidii, na Yesu hakuacha mafuta, umebeba maji, unasema nafukuza mapepo, haiwezi fukuza, umekaa na shida, unaenda kwa waganga, unatibiwa, unaenda kwa wale wengine, unabebeshwa maji, unabebeshwa chumvi, lakini haiwezi kukusaidia. Ni jina Oya Yesu ndataya wandu makwangoto.
Amen.
Ona na Yesu akabaenge ndiano tabiobo wakwizwa kibu cha mono akikuteresya wakwa kibuna kikuteresya nono lwatapa wia wa musalaba nimo lwatapa niki Yesu wakwiyengelanyoni aishe maundu monthe ni wamina.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Mathina ala mathina makuniwa ngelanyoni. Praise the name of the Lord.
Amen.
Witito ni maimo uketwa ni maimo wa no wathi kwa ala mauasya na Bibilia makuete mekwia thina wetewe ni yango ekatuthamie wita ng'ombe yaku withi witwa kwa mundu mwakwita Bibilia na thina ukithama uthuka chongo ekwia yuno ni nomiseko ekanitungenuka ngumie chongo maandiko ethie kwia ete ng'ombe ingi ngumie chongo ng'ombe yuuwa chongo ni wokuwa withamisho witwa wa muongo watinda bao thamito thamito naomeshito twanengiwe ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mwiye Yesu ndataiwe.
Amen.
Maandiko masana mabuku maruanwa thomie musali ucio watiye
Na kiku na vala maveva ma ala akw'ũ mekalaa
kikuna vala amaveva mala kumekala.
syekwa yĩianĩ ya mwaki.
Maandiko masyo syekiwe iyani ya mwaki
Kĩĩ nĩkyo kĩkw'ũ kya kelĩ,
na matika maswa kĩkw'ũ kya kelĩ
nakyo nĩ yĩia ya mwaki.
yiya ya mwaki noka kũkũ yate bena itu na bena iya ya mwaki unufurahia Pasaka nondo wa kĩkw'ũ kya Yesu ni waamini ya undu wonthe vathi kindu wataliona kimwe nicho kitumila kumakathayuka vatakethiwa na tei.
He. He. Aha. He. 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 He.
Mwiye Yesu nataiwe kila ngonya undu wekirie bukuni ya Kolosai kithungu ni cha kelĩ
Amen. Colossians chapter number 2.
na kwiyo kwatiia buku ya thayo Akolosai
Kifungu cha pili mstari.
Akolosai ile mstari wa 13. Sikiliza vizuri.
Nenyu yĩla mwaĩ akw'ũ kwondũ wa mavĩtyo menyu na kũlea kwaĩkwa kwa mĩĩ yenyu inyw'ĩ nĩwamũtw'ĩkĩthisye kwĩthĩwa thayũ vamwe nake.
Hapa inaongea kuhusu kanisa. Wakati mliokuwa mmekufa, kumbe watu ambao hawajaokoka, kumbe watu ambao hawajapokea Yesu, kumbe wanatembea wakiwa wamekufa.
Aha. Hey. Hey.
Sio mimi nimenena, ni Biblia.
Marehemu.
Hebu warudie tena wasikie.
Nenyu yĩla mwaĩ akw'ũ kwondũ wa mavĩtyo menyu na kũlea kwaĩkwa kwa mĩĩ yenyu.
Kumbe kazi ya mwili na dhambi inafanya watu wakuwa wafu.
He.
Ila yako nthini wanae na kulia kwekwa kwa yenyu kuthi mituoni yenyu na miathe.
He. He.
Maandiko masiata.
Nĩwamũtw'ĩkĩthisye kwĩthĩwa thayũ vamwe nake
Haleluya.
atũekete mavĩtyo maitũ onthe.
Yaani ni watu twingilisha kwithia thayo pamwe nake hatwekete mavĩtyo maitũ monthe. Wakati mtu ambaye hajampokea Yesu anakaa katika kifo, na wakati
He. Aha.
Uingie katika uzima. Nisomee mstari wa 14 vile alifanya.
Amina kwananga uandiko ula waandikitwe mutwiyoni ula wai yulu waitu
Ilukishe
ula wai na umaitha kwitu.
wenda ukewa ni mundula witaba muthoi kana kuma wasyawa mukono waku wakwanisa mukono wa mundume ete kindu nikenda matile mukono.
Mhm. Aha. Hey.
Maandiko masya waandiko ula waandikitwe. Haleluya. Kila satani wakubangiyite uche satani wakuandikiyite kulia kutoa satani waandikite kwaku mama kutulonganiwa musi waandikiwe ni satani.
Hey. Hey. Ehe. Hey.
Maandiko masa utulongani usione waandikite pekindu Yesu wekie nundu ni wakuminie noiwe uungamite kilingisine.
Aha. Mhm. Aha.
Maandiko masa amina kwananga. Haleluya.
Amen.
Kwitwa ni maimo amina kuondoa kulia kutwawa amina kwananga uwau wa kansa amina kwananga uwau wa diabetes amina kwananga uwete wonse amina wanya.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Mbona nongo takulia mama na Yesu nakotinda witito ni maimo nake ni womise kwitwa ni maimo wekala kuikata
Hey. Hey. Hey.
mwetu wetiwa withie mwitu museo mwenu mwanake mutheu ukatawa na alosi ya kibahari lakini kumisha mutumia nguo ndeiwa nsoni
Mhm. Hey. Hey. Hey.
mambo ya kuthikuyu.
Amen.
Hakuna kitu kama msichana kutolea babu yake nguo.
Aha.
Na si mwana nono siama na Yesu sikia kwanangika vyo muthenya numite wiani numie bayake ithiko ya gwithawa kwa wonza na nongamite buno na kamwana kana mwana akwa ndono kasomethia koka kongama kansisha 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 kambia, "You look beautiful."
Mhm. Aha. Hey. Hey. Mhm.
Namwe, "I know I'm very beautiful."
Hey.
Ambia mai na ndikwenda utwike my lover, ndunenge namba yaku niwe ukakuneko. Ambia no sisha ndikona wina masia mabitokite masia ele ningwenda utwike my lover. Nonsense.
Hey, yeah, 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 yeah.
Na mama ala mukosi mwana sito ngokita na kakwe.
Mhm.
Hallelujah.
Hey.
Amen.
Yani mwana sikwenda uthilo vyokuthukuma wia simanda mbigi mama nikenda simatekia ekea
Mhm.
ndekana kuo kwenu mwikala paradise.
Aye.
Praise God.
Amen.
Mwiye Yesu ndataewe niwe watwishe watolongana cia praise and worship.
Amen. Hey.
Wekia nguonu suruali isolete mundu ndakwenda ndaile no vindisho ndunga vindishe isuruali hu isolete ilikitana
Mhm. Wakati.
yenichigwambenuche. Inahuzunisha sana tukiona kizazi kikiharibika na ni mwamate wao na mayunga mama kewobo nundu mundu akwata musokoto wa bangi kutatosisho nutomanda bomina bangi masukulu na ni maemie nundu hii mwana na si wanze ni bangi eka Yesu kutangi ya mina woni wa bangi na walai bali mundu ungi
Mhm. Yes.
wandiko si wandikiwe wa wai na kwanangika. Wewe wasichana, Bwana Yesu asifiwe. Wasichana mko kule, kwani hamnifikiri kuja hapa karibu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, nguo yako imefaa ikakafika wapi? Hebu kwanza angalianeni kidogo. Niliambia watu mahala pengine, wanawake wote wakiokoka, wazee watapata adabu.
Kabisa.
Wanawake wote wakiokoka, Salama. Na mimi ni mwanamke nikiwakwambia hivyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nikuthukie amama ila muonie serikali ya saini LGBTQ. Owasha mwitu hakuna tembeana kimwana na akatembeana mwitu unge na matwikie lovers na nduma nao
Aha. Toboa siri kabisa.
mwana kwenye ndenda kweshughulikana yetu ni mwana ona mwana anganya ne aba mutabia kasanzu nuna ndili ana yuthino makoma na samwe na hii mwana
Hata mwe.
eka Yesu utangi mwana na akatangia etu wona etu methi makwatanitu ukashane wendo nake satani yekite beba wa lesbianism etu ni makanangika na imwana sikwete sodomy zikanangika na kuwasha mwitu akwendendo na mondonge nenda kuonenga ukusa wa mchungaji wa mabandu wetu wa bishop endio kevyo ni muthukumionge wa Ngai mwitu akenda ndia university na amwe mwitu akwenda kolokolo mwitu akwethia nduna mwitu ucio ukona mavita imwe na menda amali konyomba kwake makavikia fellowship ma fellowship mambia masoma Bibilia na makaumaluka na nondo muthukumi wa Ngai ena veva mutheu wa Ngai amwe ate maumaluka tuthie nyumba.
Hey. Hey.
Bishop ekio indi atuwe sipitali na kulutangi uwaboya sana wa manito shechende beba wandisani mabeba ndwina wo wamana eto mama ndamelika ngeitine muthokomi wa Ngai ya bishop tuthi tuwandike nene methi kindu choko na wiosu chatiwa kumesane kiyete kindu cha kuthambia na visi ila makunitwa meathei usu ni lavo wake na andu mekaa mapenzi na ni zaidi ya miaka 3 na kuwasha mwitu wa kondo na mwitu wa nganya LGBTQ baba usu ni ulikete Kenya na wasainiwe na ni lazima wazazi muangalie. Wasichana ni lazima uokoke, kijana ni lazima uokoke.
Yes.
Pasipo Yesu hakuna ndawa ingine ya dhambi, hakuna ndawa ingine ya kuondoa dhambi, ni Mungu peke yake. Mama umetangatanga ukiuliza ni kwa nini mtoto wangu hafanyi vizuri, lakini hutaki kuomba, hutaki wokovu. Kama kuna wakati baba zinahitaji wokovu ni sasa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Andũ kwa ngoto mwe Yesu ndataiwe.
Amen.
Somia musosi kwitho.
Verse 14. Amina kwananga wandiko ula wandikitwe motwiyoni ula wai iulu waitu ula wai na umaitha kwitu na ooveta aiwamba ngelanyoni yake evetea monene na mokumu amaumilia utheini akimakilia vinya nundu wa ngelanyo isu kwondu wa u mundu ona wiva ndakamusilile.
Picha pau. Nenda kuutavya wia ula Yesu wekiwe uwe amina kwananga wia ula waandikitwe waandikiwe chokithuku mama, waandikiwe chokithuku muse wanyie ndawa cia pressure yabika vandu wewe ni ciukoma utinda ukwite ndawa cia ukimwi mpaka wona ni fashion woka kutangaziate woka kwa Yesu ndawa umbasi ndukasinywa watatie kunywa ndawa cia sukari maandiko macia sukari usu wako ni wengelanyoni ni Yesu.
Hey. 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 Yeah.
Haleluya!
Amen.
Lakini kama unahitaji uondolewe, ni lazima aliyeondoa apate kuokoa maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejaribu kunywa dawa za arthritis baba, mpaka ukiamka ujui ufanye nini. Nimekuja kukuletea habari njema. Nimeona kansa ikiondoka,
Yeah.
Hakuna jambo asilotenda. Haleluya!
Amen.
Ulali usiku ukinyongwa na mapepo na umepatiwa kifagio, kifagio hiyo ndio mapepo. Hiyo mafuta umepatiwa, unajipaka usiku, imekufanya kuwa slave wa shetani. Ni Yesu pekee anaweza kuondoa hiyo shida. Hiyo chumvi umepatiwa, uwekee mzee ili ataka aje kutoka kuja nikuonyeshe dawa ya wazee kukaa katika boma, katika jina la Yesu Kristo. Ataondoka siku hata moja, atakuwa akienda kwa wasichana na hiyo mashini lazima mara moja, ni kwa maana kuna mahali umeshika. Haleluya!
Amen.
Mwenye Yesu ndataewe utina ukiyo kwasa mzee waku ni wosiwe niwe wena thina ti mzee wama na siri yako mukwara ndiko vitha elie kuna kwaku wote kila weo kutanamba utuke kokoni nyalose na yuko wana kabito wenda ngwikata lakini nondo ndwama na siri wiya utuku na muthenya watangasia mucii waku kila vandu wonse noko ukwete asiri ya maisha na siri ni Yesu pekee.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Najua watu wanapenda miujiza, na hiyo ndio kazi Bwana ametuletea na ametuitia, lakini kwanza lazima upeane maisha yako kwa Yesu. Usipookoka hakuna dawa. Usipookoka utakuwa mfu. Usipookoka kuna mahali umeandaliwa. Kwa hivyo jina lako liwe katika kitabu cha uzima wa milele. Nikakwambia hivi, mimi nilikuwa na nyongwa na mapepo, nikifungua macho nikiwa mtoto mdogo, kabla ya kufikisha miaka 5 nilikuwa nakula sahani moja na majini. Chai nilikuwa ninakunywa, nikikunywa kinakunyiwa, nikiangalia chini ninapata kuna snail. Nikiweka chakula nilikuwa nakula nusu, majini yanakula nusu. Hakuna kitu sikubeba. Hata hiyo misalaba mnasema nilibeba. Nilikuwa natembea na rosari mbili, nilikuwa natembea na holy water, lakini wakati nilisema Yesu, nimeamua kuja katika maisha yangu, hakuna jini lilikuja karibu na mimi.
Glory.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio ya muzaa wakulia maisha makwa ndio utabanisha Yesu kwenda na ndio utabanisha Yesu thina nendo tangia maisha mako nekala na maimo nakoma utungi ya kithekani hindi ila natangiwa ni Yesu onala makuama hili mako kama kamba ba nikinanga yolo betete nondo nina manyera la bino wekala.
Amen.
Ni atawe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Makiamana wina shita yita wa Yesu Yesu saidia mashita monde ukenga wana mauta ikwatele Yesu tangiwa na mokona une kotengea watu boy ishetani ya Yesu Kristo tengea bai jambo kwenda Yesu ekana kwikala basa kende tandeni ona ndina kanya ni basa wa kanisa wiwa mono mokie kunena utangia wa Kristo mwendo mutona kulisione kethia ni munene waku wakona uniko wa maisha maku ndukende koyalwa ni mutwe ndukende kokwine ndawa cia diabetes ndukende kokwine ndawa cia kansa wekwa chemotherapy miaka mingi tata watembea wina arthritis miaka mingi nikwete kukweta lothenge nikenda tukavikie kuvoya imwe ala mwikwasa thengea muthenya uno kumia ukose kana ni weuye uvo na waulea kana ni weuye uvo watangio na wauvuvia thengea watu kavoya imwe syitwani ya Yesu.
Amen.
Masakalo Baba. Thank you Lord. Ingekuwa wewe, ningekuwa nimesimama kwa miguu yangu. Nimekuambia watu wanadhania tunafanya sarakasi. Watu wengine kama mimi sio sarakasi. Ninajua Mungu aliyeniokoa ni nani, na mahali amenitoa anaweza kukutoa siku ya leo. Usiwe watu wale wanasema na wafu wakaondolewa wakatupa katika ziwa ya moto. Mama, chukua hatua, chukua.
Kuwatoa, sijakuja kukuhubiria injili ambayo ni injili ngeni, ni injili ambayo inaleta wokovu, injili ambayo inakuondolea chochote ambacho kimekuwa mzigo. Umekaa kanisani miaka mingi, lakini mpendwa, umebeba shida chungu nzima. Ukipata fedha haupati faida yake, umenyongwa na mapepo, haujui utafanya nini. Kila siku unaenda hospitali. Nimekuja kukuletea dawa, na dawa ni Yesu Kristo. Walio mbali sijui mnafanya nini huko, mnamaanisha Yesu hakufa kwa ajili yenu. Ni heri kutii kuliko kutoa sadaka. Ninaita wote walioko mbali, tafadhali, huyu Yesu tunayemhubiri anaweza kukuondolea mashida yote.
Karibu.
Shekere baba baba baba. Mutango tabia kenda kwa sauti tulingoe tulikwina ando meta wauna mayewa, lakini nenda kutabia kendo suo peomeana momete saiti sia tanga mokite sokoni makuite mbesa mokite wa ng'ombe na momese sababu yoyendete nesa na monse mendete laini umwe nenda kutabia matuko ala twikalite Satani ni wisikana evinda yake ni thelu matuko ni makanisa ni mathelu na Yesu ni wisite kanisa wake maendete imo umaendete na undu motisiponganie vaye mundu wisi na toko elime imotari. Hakuna kitu umepatia mtu, hakuna kitu umepatia Mungu. Kuna sababu. Vijana walio mbali, tafadhali, wengine wenu mmekula bangi mpaka bangi imeloa katika mwili. Hiyo bangi inaweza ondolewa na Yesu Kristo. Maandiko maso waandiko ule uandikite kitina nako Yesu ni wawosie na akuniangela nyone na amina kuwananga abikia kuweta na Yesu kindu uwetete bathie mundu ukitungia nene na kwetela mekwasa wabingwe biashara yaema utatakwika faida ukaema na wenje wanengwe kivyo wia waku ni kumbanga mwangoni nikenda makasoma moke nokakutavya Yesu ule wavika mwangoni wase Yesu nenda kasoma makoka masomete esitwani nene ya Yesu na wambia kuvoya biashara cia majini, biashara cia owe, biashara cia kuitwa sikogowa katikati wa biashara cia endwa esitwani ya Yesu Kristo.
Amen.
Nendo thenge mwendwa tukavikie kuvoya imwe nongwitite asime kwase kopuza na kwatindoka sarakasini toka kutawanya Yesu wa Nazareti na Yesu umitendo nenda aumasapu. Haleluya.
Amen.
Mutete sio ukwite ndawa nenda sio kuvoya thambi ukwite ndawa mamotinda kanisa niwemewe no wau niwemewe ni sukari niwemewe ni kansa unukunywa kusima kana kila kikwala syake nakwambia ninena kindu nisi ninena Yesu nisi ninena Yesu utangia mutumia niwabikiwe kuwa maundu makwemea etu maku mothe macaie mucibai umwe wina mume nenda kukwia ati vaa vena ndawa cio vena kutungiwa kwa mĩciĩ utinda witwe nĩ mwemeu.
Ambao umesimama mahali hapa, uamuzi ni wako. Kukata kauli ya kutosumbuliwa na ibilisi ni kwako. Kukata kauli ya kushinda ukinyongwa na mapepo ni wewe. Kukata kauli ya kukataa kifo ni wewe. Mighty God. Mungu hawezi tumana bure. Ni wewe unapaswa kukata kauli ya maisha. Uko na jambo unahitaji kuombewa. Uamuzi ni wako, si wa neighbor. Uamuzi ni wako, si wa mume wako, sio wa mke wako, sio wa mzazi. Umekaa pale umengojeka miaka mingi. Umekaa pale umefinya miaka mingi. Nimekwambia mimi nilikuwa nakula sahani moja la majini, lakini wakati niliokoka nilipokea nguvu. Nikiketi na wewe utadhania ninakuambilia, ninakuambia sinema, lakini ni maisha ambayo ni ya kweli. Kwa hivyo kama uko hapa unataka kuondolewa mashida, chochote ambacho umebebeshwa na ibilisi, unataka kusema leo nimeamua, chukua hatua yako, songea hapa mbele. Kaa katika magoti, ukiogopa ni shauri yako. Wakati unakuja, uko pale, umesumbuka miaka mingi na unataka kuombewa, inua tu mkono wako tuombe. Haujaokoka, haujaokoka, inua mkono wako vizuri. Unajua hii ni matter of time and death, na sisi hapa tunafanya katika wazi. Inua mkono wako vizuri, uko pale na unahitaji maombi, inua tu mkono wako. Thank you Holy Spirit of God. Kuna watu wameinua na wakarudisha. Inua, inua vizuri mama, inua vizuri, inua vizuri, inua tu vizuri, uko pale. Na hata kama hujaokoka uko pale na hujaokoka, inua mkono vizuri, inua tu vizuri. Nataka kuombea watu wote pale pamoja. Uko pale, uko na shida yoyote, inua tu mkono wako, chukua hatua, simama tu hapa tumalize. Chukua hatua tu mama, chukua hatua. Kutoka pale ni kusema nimetoka katika shida, nimekataa. Kuja hapa tuombe pamoja. Thank you Holy Spirit of God. Chukua hatua tu, kuja tu, wacha kuogopa. Ni watu wengi wameinua. Nimekwambia maandiko nasema kila goti, hakuna mtu atapiga goti na mwingine. Hakuna yeyote ambaye atabebewa msalaba na mwingine. Hakuna yeyote ambaye atabebewa mwili na mwingine. Hakuna yeyote ambaye atabebewa shida na mwingine. Maandiko inasema ya kwamba na kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake, na kila mtu na kila mtu. Thank you Lord. Katikati ya yenu ni nani hajaokoka? Inua mkono wako kama unajua leo Yesu akija. Inua tu. Asante mama. Nani mwingine? Asante Yesu. Nizimie hiyo kinanda kidogo. Nataka mfunge macho. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Ninaamini na moyo wangu wote ya kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na ninakiri na kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Mwokozi na nimeokoka. Chochote ambacho kimekuwa giza saa hii hakina nafasi katika maisha yangu. Magonjwa, kufinyiliwa na shetani sasa kumekwisha, kwa maana mimi ni kiumbe kipya. Mambo ya kale ya kufinyiliwa na ibilisi imefika mwisho katika jina la Yesu. Nimepokea uzima, nimepokea uhai, nimepokea afya, nimepokea baraka katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Inua mikono yako kwa Mungu.
Kama la zonda lebaza, inua mikono yako mlioko ambao mnasema hamna shida, inua mikono yako kwanza kumwabudu Bwana. Mare kata lima sandala baba, ninataka uangalia wako hapa mbele, kuanzia leo watakuwa na ushuhuda. Ni kwa maana ninajua Mungu ambaye nimekuja kuhubiri katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye uwezo wote, ninapowekelea huyu mama mikono, ninaamrisha uwezo wako Bwana ukatende kazi ndani yake kutoka kichwani mwake mpaka miguuni, katika jina la Yesu.
Na mwenye mamlaka.
Ninaondoa kilio, ninaondoa ufukara, ninaondoa mateso, ninakata kila zote, ninaharibu kila ngome zote za ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Ninakutangazia kuanzia leo utakuwa umebarikiwa, utakuwa umebarikiwa katika familia yako. Ninatangaza urejesho, chochote ambacho kilichukuliwa kwako, chochote ambacho kumekuwa kilia kirudishwe, ni kama sura kitirimazia, ninarudisha. Thank you Lord.
In the mighty name of Jesus.
Mama, ninatangaza ya kwamba Bwana anakurejeshea furaha.
Oh, yes.
Kuanzia siku ya leo utakuwa wa kulia katika kijiji.
Pokea urejesho
Kila aibu ambayo umeingia imeondoka, hautakuwa wa kuona aibu tena katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Baba, ni asante kwa sababu ya mama.
Yes.
Ninapomwekelea mikono yangu natangaza uzima, ninatangaza Baba urejesho Bwana, baraka Baba zikabubujike katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Uzima. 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 Kwa jina la Yesu.
Uzima Baba ukaonekane kwake, baba yake ikawe Baba ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu wangu kwa sababu ya huyu mama. Baba, natangaza uzima kutoka kichwani mwako mpaka miguuni mwako, maumivu yote koma katika jina la Yesu. Na roho ya magonjwa, huyu mwili si wako, huyu mwili si wako. Wewe roho ya magonjwa, ondoka kwa huyu mama, ninakuamrisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Out now.
Hakuna maumivu tena. Kila kiungo chako cha mwili ninanena urejesho kutoka kichwani mwako mpaka miguuni mwako. Kila roho ya magonjwa haitatawala huu mwili. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima. Maumivu ondoka katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Wewe uko mzima, nenda ukitangaza uzima, ni kwa maana umepona katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu huyu mama moyo wake wa kupenda, anapenda kukutumikia Bwana. Masokamandelibosinga makaribosa la katarabababa maisikiyetekiandalabobozika. Father, I thank you because of her life. Thank you, Jesus Christ. Oh my God, I declare your heart full of God from today. Utakuwa mama wa kusaidia wengi. Ninatangaza kila nguvu zote ambazo zinakuwa zikikufinyilia wakati unataka kutenda mema waufikii. Kuanzia leo ninatangaza uzima. Utatenda mema hata kwa watu ambao hautarajii katika jina la Yesu. Natangaza baraka kwako, ninatangaza uzima na afya kwako. Kila kiungo chako cha mwili na kipokee uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit of God. Baba, huyu mama hatalia maumivu tena. Ninatangaza uzima. Kila joto katika mwili wako ambalo sio kiungo ninaondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila maumivu naondoa katika jina la Yesu. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Masoka mandala baba baba, natangaza uzima katika figo zako, natangaza uzima katika damu yako, natangaza uzima katika ubongo wako, uzima katika kiungo chako cha mwili, katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima. Asante Bwana. Rama zakariba zoka rama zenda. Uregesho, uregesho unapokea kuanzia leo. Uregesho ni wako mama, uregesho ni wako mama. Chochote ambacho umepokonywa pokea, chochote ambacho kimeharibiwa na ibilisi kinarudi katika jina la Yesu. Ninatangaza uregesho, ninatangaza uregesho wa watoto, natangaza uregesho wa boma yako, natangaza uregesho. Hakuna chochote ambacho Shetani ameiba ambacho hakitarudi. Pokea katika jina la Yesu. Pokea mama katika jina la Yesu. Pokea mama katika jina la Yesu. Ramaseketeketeri baba. Ninatangaza maadui wote ambao wamekusumbua kuanzia sasa, I cut them off your life. Na wakata kutoka katika maisha yako, na wakata kutoka katika mboma yako. Kuanzia sasa kutakuwa na furaha, utakula meza moja. Rima sakatakatakatere. Pokea uregesho mama, machozi yako haitakuwa ya bure. Rima sakarabo sende rima sika. Thank you Lord. Thank you Lord. Wamekuchekelea muda mrefu, wamekunyanyasa muda mrefu, lakini Yesu amekuja na uregesho. Umeletewa uregesho na furaha. Pokea ni zako katika jina la Yesu. Ramasoka malida la mama. Thank you Holy Spirit of God. Sakaribo sandala baba. Roho yote maskini katika maisha yako haitatoboa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninanena uregesho wako mama. Rama mama masakari baba sakari baba sunda la baba sakari bazia. Ninavunja kila ngome, navunja ngome za magonjwa, navunja ngome za kunyanyaswa na ibilisi, ninavunja kila ngome zote, mistari yote ambayo imewekewa na ibilisi na iondoa siku ya leo. Hiyo mitengo navunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima wa familia yako, pokea uzima ni wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Leta huyu baba mahali hapa. Sire baba Masai. Ninatangaza kabla sijaombea huyu baba, wanaopuuza injili katika hii tauni, kama wanaopuuza watumishi wa Mungu katika hii tauni, wanaopuuza watu wa Mungu katika hii tauni, oh, wakati wenu umefika mwisho, wakati wenu umefika mwisho. Roho wa Bwana ameniambia nitangazie wote ambao wanapuuza watumishi wa Mungu na injili katika hii tauni, ya kwamba wakati wenu umefika mwisho. Ni heri mkimbie kwa Mungu mkapate kutubu. Tubu kuanzia sasa, ni kwa maana wakati wa kupuuza injili katika hii tauni umekwisha katika jina la Yesu. Kuja baba, tuombe pamoja. Ramasakatalababozia rimakotaribazokarababazia holekatarababazia horekatarababazia. Katika umri wako Baba, Mwenyezi Mungu anaenda kutenda mapya katika maisha yako, anaenda kutenda makuu katika maisha yako. Kunyenyekea kwako siku ya leo na kujitokeza katika uwanja kutakuwa ishara katika maisha yako ya kwamba Bwana huwa anatenda mambo mapya, na anapotenda hakuna wa kukata. Katika jina la Yesu Kristo, ninainua huyu mzee kwako Mungu wangu, wewe Baba yangu mtakatifu, ninanena uzima katika maisha yake. Chochote ambacho kimekuwa cha kumsumbua ninaondoa sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza jina la Yesu lenye uzima. Chochote ambacho kinaitanishwa na jina lako, ninanena uzima katika jina la Yesu. Ninaondoa kila maumivu katika mwili wako. Ninatangaza damu yako imesafishwa na damu ya Yesu Kristo. Ninanena uzima katika kila kiungo chako cha mwili, kutoka utosini mwako mpaka miguuni mwako. Natangaza uzima ulioletwa na msalaba katika jina la Yesu Kristo. Na kabari zikitirira katariandorobaba. Kuanzia leo utakuwa wa msaada kwa wazee, utakuwa wa msaada kwa boma, utakuwa wa msaada katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina kuu la Yesu.
Rimasakatalabobozia rimasokatolobobozia. Inua mikono yako mahali popote ulipo, watu wa Kwa Ngutu. Wacha niseme neema iko mahali hapa, sio neema ya kuchezea, sio neema ambayo ni ya kupuuza. Atakayeamini kile nimesema, atakayeamini kile Bwana amesema, ataenda kuona makuu ya Bwana katika mji huu, ataenda kuona uregesho usio wa kawaida katika mji huu, ataenda kuona ukuu wa Bwana katika maisha yake. Umelia kwa sababu ya watoto wako mama, Bwana anasema ya kwamba kuanzia leo watoto wako wanaenda kuokoka. Ni kweli wanakaa ni kama wamepotea, wengi wamepotelea katika matauni hawakusaidii. Bwana anasema siku ya leo wanaenda kuja mbio katika jina la Yesu. Rakatakaterebabababa zokalabashakarababa. Inulia hiyo mikono Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Nimenena neno ambalo Baba umekusudia katika mji huu. Huwezi tumana katika mji bure. Baba, ninaomba mapenzi yako, jinsi vile Yesu alipoomba akiwa katika mlima wa Oliva, akasema ya kwamba kama ni mapenzi yako muondolee kikombe, na maana haukuondoe kikombe kwa sababu Yesu alikuwa amekuja kuokoa mwanadamu, ukamtia nguvu na akavumilia aibu, akavumilia kutemewa mate, akavumilia kupigiliwa msumari na mwanadamu aliumba, akavumilia aibu yote. Ninatangaza Bwana uvumilivu wa msalaba katika tauni ya Kwa Ngutu. Mungu, anga ya hii tauni Bwana naibadilisha katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba wanaoabudu masanamu katika soko hii na katika boma, nguvu zao zinaisha. Ninaangusha ngome za Iluminati, wanaofunga majini katika boma. Baba, katika jina la Yesu, nikiwa nimesimama katika mji huu, naangusha ngome na madhabahu ambao ni ya majini katika jina la Yesu. Wachawi ambao wamesumbua watu katika mji huu, uchawi wao nateketeza, na haribu, na vunja katika jina la Yesu. Hakuna mchawi, uchawi wake utafanya kazi katika tauni hii. Ninafunga kila biashara inayotumia majini kupoteza watu katika jina la Yesu. Ninafunga kila biashara ya udanganyifu katika hii tauni katika jina la Yesu. Wailuminati, kazi yenu katika tauni hii ninavunja katika jina la Yesu. Wanaochimbia watoto wa watu kaburi, kazi yenu imeisha. Ni kwa maana ninainua madhabahu ya Mungu wa Israeli katika mji huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wa mji na kijiji watasoma. Ninatangaza digrii, hakuna watoto kunywa bangi, hakuna wasichana kufanya umaraya. Nimekataa mimba ya watoto wadogo, nimekataa katika jina la Yesu. Maroho ya kuharibu boma hamna nafasi katika boma za watu hawa, katika jina la Yesu Kristo. Boma ambao shetani umepangia kuharibu, nimekuja na Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo boma itasimama. Natangaza uregezo wa boma, natangaza uregezo wa mji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nang'oa kila madhabahu ambayo inanena katika isoko, madhabahu ya mashetani, madhabahu ya washirikina, madhabahu ya wafunga majini, madhabahu ya wailuminati, Natangaza amani katika mji huu, hakutakuwa na vifo holela holela. Watoto wetu hawatakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Bwana, ni kwa maana umerejesha mji na watu wa hii tauni watakuwa wamebarikiwa, watu wa hii kijiji watakuwa wamebarikiwa.
Ndio. Ndio Bwana.
Baba, ni asante ni kwa maana unaenda kuinua kizazi kipya, kizazi cha kukutii Mungu, kizazi cha kuheshimu watumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Ndio.
Baba, pokea sifa. Asante kwa kuponya magonjwa yote. Asante Mtakatifu, katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante mchungaji, chukulia.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla mtumishi apeane microphone, kabla apeane, before apeane, unasema tu ungetaka kuombewa, simama tu kwa hiyo line haraka haraka, atakuombea. Nahisi kuna watu wanataka tu atamke neno juu yao. Songa tu mbele kabla apeane microphone. Zato sata. Songa tu mbele, songa tu mbele.
Jesus.
The line can be as long as possible.
Sekere baba baba.
Songa tu mbele, unasema nataka tu atamke neno. Kuna giza naona mahali, nataka atamke neno. Songa tu mbele kwa hiyo line. Zatalo bozikata. Unateseka usiku, una mambo mingi yamekukaba. Songa tu hapo mbele, mtaongea na yeye. Roho wa Bwana atamsaidia kutamka neema, kutamka ufunguzi. Karibia tu, karibia tu kwa hiyo line. Tenda muujiza, tenda muujiza,
Jesus, you are worthy.
tenda muujiza. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tenda muujiza. Wamama songeni kama baba yangu, tenda muujiza.
Thank you, Lord.
Songa tukuombee.
Thank you, Lord.
Tenda muujiza.
Oh, yes, Lord. Tenda Bwana.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tenda muujiza.
Baba. Sere baba baba. Sekere baba. Thank you, Lord.
Yesu tawala, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yeah. Join the line, join the line, usijali, mtaongea mpatane na yeye. Yesu tawala, Yesu tawala. Mtu anitolea watoto hapo. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Hiyo mic isimwe. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala.
Yesu tawala. Join the line, usijali wewe enda tu kwa line. Yesu tawala Baba. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Hataki microphone. Hizo mic zizima. Yesu tawala. Kama ni kuimba aimbe tu. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Join the line, join the line. Sioji tu mwenyewe. Iswanie ngoni yakue tafakari tu. Join the line. Kuombewa ni jambo la kuanza na Roho Mtakatifu. Ni jambo la kuanza tu na Roho Mtakatifu. Shalabarabaraba. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Join the line, join the line. Yesu.
Thank you, Jesus. Kuja kidogo tu mchungaji. Uko hapa na hujawahi ombea wokovu na hujui kama umeokoka, nataka uinue mkono wako kabla sijakuombea. Usiogope mtu. Uko hapa na hujawahi okoka, inua mkono wako tu. Vijana mmeokoka, mliombewa wokovu, mmeokoka, mmeokoka. Asante, asante mchungaji. Thank you Lord.
Yesu tawala. Unaweza mkanisaidia backup huko wenye wako huko. Yesu tawala.